Mtazamaji hujambo na karibu kwenye kipindi Kilimo Almasi. Tayari karibu na shiba. Nimefanya ziara zangu maeneo kadhaa kote nchini, nikakuwa nazungumza na wakulima mbalimbali na wafugaji, lakini kidogo nilikuwa sijazungumza na wakulima, hasa wakulima wa matunda. Tunda hili linafahamika kwa kimombo Pixie. Pixie, tunda ambalo ni tamu sana, na kwamba hii variety watu wengi sana maeneo mengi humu nchini hawana, ila nimefika kwa mkulima mmoja ambaye yuko katika kaunti ya Makueni, sehemu inafahamika kama Nziu. Nziu ni huku ndani, na bila shaka huyu mkulima ana ekari na ekari za kilimo cha Pixie na machungwa amechanganya, Lakini zile nyingi zaidi ni Pixie kama sijakosea, miti kadhaa, yani miti elfu zaidi ya tatu, zaidi ya miti 3,000 kwenye ekari zaidi ya 5. Waelewa eh? Mimi naitwa Nicholas Wambua na bila shaka mtazamaji, niko hapa leo tujifunze na tuelimishane kuhusiana na kilimo hichi. Nimekuwa nazungumza na mpiga picha wangu ambaye ni Kristo Mulando, na tukasema kwamba miaka ijayo na iwapo mama atatukubalia ni kwamba tutapata ekari zetu 3 huku na kisha tuanze kilimo cha Pixie na sisi. Mbona utajiri tukwepe wakati tuna uwezo, wakati kama huu, ili upate kwamba wakati wetu wa kustaafu tutakuwa na sisi, basi tunaweza kujivunia mawili matatu. Karibu sana mtazamaji, niko hapa tuelimishane, nikufahamishe jinsi gani unaweza kulima tunda hili Pixie, jinsi gani mtazamaji unaweza ukafaidika, kwa sababu vitu kama hivi ukiwa shambani, nadhani kwamba utamu, hakuna utamu mwingine ambao unapita hili, kwamba hakuna siku ambayo utakosa matunda nyumbani, sawa na pesa mfukoni. Kwa nini uhangaike wakati mchanga unaweza kukupa haya yote utajiri unaohitaji mtazamaji? Mimi niko hapa siku ya leo, basi mimi naandika kwa mate ilhali wino wenyewe upo. Bwana mtazamaji, vitu ambavyo nazungumzia matunda Pixie. Tunda hili mkulima wake ni Agnes. Mami, habari?
Nzuri.
Siku nyingi sana sijakuona.
Nimejizika hapa na hii kazi ngumu sana ya shambani, lakini naipenda.
Ni kazi ngumu kweli, lakini mimi kwangu naona kwako inakaa kazi rahisi.
Siwezi sikia ikiwa ni vile nimeizoea na naipenda.
Hayo yameoza eh?
Hiyo imeoza.
Yanaoza kwa nini?
Inaoza kwa kushikwa na kamdudu fulani kanadunga, zikianza kuiva lazima uwe unazuia na mitego.
Kakidunga.
Kakianza kudunga ukaona.
Aha.
Kuna ile mitego tunaweka, nafikiri ya hapa iko pale chini, ndio zishike zisidungwe sana. Lakini bado kitambo uscout uone kale kamdudu kameshika, lazima iwe imedungwa ndungwa kidogo. Lakini ni kilimo ninapenda, nimeianzisha ya machungwa ambapo bado haijaiva, nilianzisha miaka ya 95. Hizi nimeanza kupanda miaka ya 2014 hivi.
2014. Ehe, mami, hebu kwanza tuanze hapa kwanza. Kwa nini ukafikiria kupanda matunda haya?
Kwanza nilikuwa nimeandikwa na serikali, mapato ni yale yale. Nikakuja huku nyumbani na nikapata kazi ni wa mzee amesipanda, nikaona anaendelea vizuri. Mimi huku Nairobi najikokota na kamshahara. Sikuwa na shamba huku, lakini nikaitisha mzee baba ya mwanangu
Mami unatutusi. Unasema tunajikokota Nairobi.
na kamshahara,
Ehe, na kamshahara. Ehe.
akanipa ekari moja hapa tulipo. Kitu ya kwanza nilipanda machungwa 1995, machungwa kabla ya Pixie.
Machungwa kabla ya Pixies. Ehe, machungwa ulipanda mangapi?
Ni 200 tuseme, niliendelea kuongeza zimefika 250.
250 ndio ulianza nazo.
Hapa venye ziliendelea nikaona zinaanza kushikwa na kaugonjwa. Kulikuwa wakati ugonjwa ilitokea ya machungwa inaitwa greening disease.
Zikaanza kukauka moja moja, hatukuwa tumejua kupiga dawa.
Hili chungwa lina ngozi kubwa sana.
Hilo ni la zamani kidogo.
Ah.
Lakini kuna zile bado.
Aha.
Sasa nikaona ikikauka, huyo cousin wa mzee ameanzisha hizi pixie, nikaona ziko na value kuliko chungwa.
Mm. Mhm.
So ikikauka napanda mpixie, ikikauka napanda mpixie.
Mm. Una replace na pixie.
Na niliplace na hiyo pixie.
Mm.
Nikaendelea na nikaanza kununua shamba nikiongezea.
Mhm.
Mzee jirani akaniongeza eka 2, hizo nikaweka maembe, nikaongeza ekari 1 na mwingine hapa karibu, nikaweka mchanganyiko wa maembe, wa machungwa na pixie,
Mm. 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 Mm.
na nimeendelea kununua mashamba mpaka zingine zijapanda bado, nimefikisha kama eka 30 na zinaendelea tu, na niko na maji, nikaona maana ya maji, maana wakati kunakuwa na kiangazi
Mm. Mm. Mm.
lazima uweke maji.
Kweli. Na.
Na zikaanza baleni hazikuwa na zinapata magonjwa.
Mm.
Vile maisha inaendelea, vitu zinaenda, mambo inaendanga, hewa ikibadilika, ikaanza kubadilika mpaka hewa zikaanza kugonjeka, tukaanza kujua magonjwa,
Mambo yakibadilika. Mm. Mm.
na tunajaribu njia ya kwenda kwa agriculture.
Mm.
Mimi nikiwa pia nimefanya agriculture,
Mhm. Wewe ni mtaalamu wa kilimo.
ni mtaalamu wa kilimo,
Aha.
nilifanya agriculture Embu Institute, nikaandikwa na KARI.
Mm. Mm.
Hapo I was a technical assistant wa research officers.
Mm.
So I could understand most of the diseases and the pests.
Mm.
Because being the technical officer in research,
Mm.
unaelewa, you are assisting in any research in agriculture
Mm. Mm. Mm.
kwa wataalamu tofauti tofauti, magonjwa tofauti tofauti, wadudu pia tofauti tofauti.
Mhm. Mm.
Na hiyo yote ukiwa technical officer na uko na akili mzuri unayaelewa.
Unaelewa.
So nikija kwa shamba nikielewa ni hii, na zinaletwa kwa laboratory wana analyze. Hata mimi mwenyewe naingia kwa hiyo laboratory naangalia, tuna analyze recommendations zenye wanapea wakulima wale wamepeleka samples huko na kuja kuimplement kwangu.
Mm. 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 Na kufikia sasa una ekari ngapi? Miti ni mingapi ya matunda?
Miti ni hayo mingi. Tuseme ninaelekea hiyo 2500 hivi.
2500. Na ulianza na miti 250 ya machungwa.
Ya machungwa. Nikaanza kureplace na fixes.
Mhm.
Nikanunua shamba ingine, nikaweka yote fixes.
Mhm.
Hiyo iko na 1200.
Sasa nikuulize swali. Ikawaje kwamba ukaacha kupanda machungwa uanze kupanda pixie? Tofauti ni nini?
Tofauti ni ile mapato.
Mapato.
Chungwa haileti sana kuliko hii fix. Hii fix ikinunuliwa vibaya na ikiwa nzuri, ikiwa umeitunza vizuri, na inazaa vizuri pia, production yake pia inakuwa juu.
Mm. Aha.
Lakini siri ni utunze wakati wa maua,
Mm. Uchunge vizuri.
utunge vizuri.
Aha.
Uchunge wakati ziko ile watu wa agriculture waita pip stage, kakiwa kadogo kakili, kadogo tu kama wanaita kakili, ako ka pip stage.
Mm. Mm.
Unatunza, ukielekea ikue size kama ya grapes, unaendelea kutunza.
Mm.
Kuna zile dawa recommended, unapiga hizo na unaendelea kutunza.
Mhm.
Hivi sasa niko na karibu masiku kadhaa sijapiga dawa juu hizi zimeiva na ninataka kupeleka sokoni.
Mm. Mhm. Watu wanasema kwamba matunda haya yanakataliwa kule nje kwa sababu mmejaza dawa. Unapiga dawa kiasi gani?
Zimejazwa, siwezi kataa juu mimi siingii kwa kila shamba.
Mm. Mm.
Ni kweli watu wanapiga dawa yeyote yenye mtu anafikiria ama amekuwa advised.
Mm.
Na wengine, hata sio serikali ina advise, sio wale wataalamu wa ndawa wana advise. Ni mtu tu anaenda mahali anarokota akili zake, anakuja anapiga dawa. Ajui kama iko na ile tunaita residues, ile MRL, maximum residue levels. Hawajui kama hiyo imeshika hiyo ama haijashika. Juu ukiangalia hizi hata umeshika ikaanguka. Juu zimeanza kudungwa na mdudu, ingekuwa na dawa ingedungwa.
Kweli.
Mtu hataki kupoteza. Heri nipoteze hizo nifikie kiwango ya kwenda kuuza na kuliko kupoteza mtu pia.
Kuliko kupoteza soko, kwa sababu hizo dawa mara nyingi zinakuja na magonjwa.
Sana sana.
Aha.
Sasa ukiona hii na
Na rafiki yangu Mausi, shika moja, wacha kuniangalia hivyo.
si huko wako kwa mti yenye iko na matunda.
Aha. Hawataki kuchuna, naogopa, lazima nimpe. Aha.
So
Kwa hivyo utumii dawa
ninatumia lakini kwa kiwango kenye kinatakikana.
na si wakati unakaribia kuvuna.
Na ndawa si wakati nakaribia kuvuna, ndio naona ninaweka mitego ile, niko na hizo biocontrols because I know how to do monitoring.
Aha. Aha.
I was working in KEPHIS na kuna zile monitoring systems za kujua wadudu wako wameanza kuingia, so natakana nipige dawa. Na so somebody who was my boss developed some traps. Anaitwa Farm Track Muchiri, Mchemi. Ninaenda kununua kwake, nakuja naweka hapa, wakati huu zimeiva, zinashikwa shikwa na yale yatadungwa yatadungwa, lakini siwezi umiza watu na ndawa.
Kweli. Nadhani kwamba iwapo Chris utaweza kuangalia ni kwamba kuna hili moja ambalo limedungwa tayari, limetobolewa tunda moja, na ukiangalia ni kwamba ndani yake ni nyuki, nyuki ambao wananyonya utamu wake, yani kwenda kuunda asali kutokana na ile sukari. Na anavyosema Agnes ni kwamba haiwezekani ikawa hivi iwapo unatumia kemikali. Angekuwa ametumia kemikali katika matunda haya, hawa nyuki wangekuwa hapo akifyonza ile juice ya ile tunda. Kweli si kweli?
Ni kweli juu mimi hutumia ndawa mapema mapema, lakini zikianza kuiva hiyo ninawacha.
Na kama ungekuwa umetumia dawa angekuwa hapo.
Haya, wangekuwa watakufa.
Kweli.
Unatakikana upige dawa kiasi yenye iko imethibitishwa na PCPB. That is the Pest Control and Products Board, yenye inatakana kwa hizi machungwa.
Aha. Kweli.
Na hata we will still appeal to the government. Hatujaona research ya recommendation ya hii matunda. Mara nyingi utapata ili tunda sasa saa hii ni kitu inaitwa mites ili attack. So hapo ndio tuna appeal watu wa PCPB watafute hiyo project wakuje kwa machungwa ndio waendelee kuangalia ni which chemical we can spray from this one.
Kwa sababu hiyo ambayo wanapendekeza kwa maua sio ya machungwa, si ya matunda.
But si ya matunda yenye itakulwa.
Aha.
Alafu katika hiyo ujuzi kidogo niko nayo ya agriculture, kila mti kulingana na venye imeundwa, hili chungwa ngozi lake si kama ya embe.
Aha.
Hili chungwa si roses, na iko na ile tunaita nini yake, yaani system zake, physiology yake si kama hiyo. So wakifanya ile research ya ile ndawa tunatakikana na watupatie recommendation, hiyo ndio tutakuwa tunapiga. Watu wengi wale wanapiga ni wale mtu kabisa ajui yeye anatakikana kupiga nini. Amesikia tu hii ndawa iko kwa shelves, imeandikwa ina control mites ama ina control hii ugonjwa ingine mbaya sana hii Wakamba wanaita ndungu, anthracnose ama dry rot kanga. Wanaenda tu wanapiga dawa yenye itaponyesha hiyo, na pengine hiyo ugonjwa inashika hata mmea mwingine, lakini si hili tunda. Aya, ukiona hii kaweusi weusi kulipita baridi
Kweli. Baridi ile tunaita Kikamba mbaa.
mbaya, it's a fungal kind of infestation.
Ehe. Na kwa mfano
Utapata iko white, alafu usipopiga haraka utapata
itaanza kukausha, hata matawi yanaanza Kushikana hivi.
So kuna zile dawa ziko recommended kwa kila ugonjwa na kwa kila mmea, sababu ziko tofauti.
Kweli. Kwa mfano, huu mti mama, katika season moja ya harvest unakupatia kilo kama ngapi?
Huyu utanipa 200.
Kilo 200.
Kilo 200 kwa hii. Unaona hata wewe production yake na canopy yake ni kubwa.
Ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja mama. Kubwa. Nikuulize. Kilo 200 na kila kilo unauza pesa ngapi?
The least I sell is 80. 80 shillings per kilo. Sometimes I take to Nairobi, I sell 150, 100, 120, kulingana na venye soko iko.
Nikikujia shambani unaniuzia 80. Kwa sababu kwa wale kina mama napata pale kwa njia unauza 100, kwa hivyo profit ya shilingi 20. Tuachane na hao.
Wengi.
Sasa kwako ni 80 kwa kila mti, maanake naona nyingi iko hivi, ni kilo 200. 16,000 Kwa mti mmoja.
Kwa mti mmoja. Hata ipatie 15.
One harvest. Unavuna mara ngapi kwa mwaka?
Mara nyingi navuna mara mbili, lakini mara ya pili itazaa sana, itazaa kama hii. Hii ilikuwa imezaa.
Bado kuna ardhi inauzwa?
Ziko. Ziko. Ni mfuko yako itategemea.
Zimepanda bei?
Zimepanda bei.
Kwa sababu matunda.
Kwanza area hii. Juu ya mtu anasema nikipanda miti 400, if 1 acre inabeba 200.
Niko sawa. Kwa sababu
Na ukinunua 2 million, hebu panda miti 400, 2 acres.
Kwa sababu kama una miti, achana 400, 100 tu hesabu ya rahisi. 100 na unapata kila mti shilingi 16,000.
Zingine ni ndogo, unapata 10.
Hey.
Yote haikui mara moja.
Mtazamaji, Mtazamaji, nimeanza kufikiria vingine. Nimekuwa nafikiria ng'ombe, mbuzi. Sijui kama nachanganyikiwa.
Yote ni kazi na kila kazi iko na challenges.
Lakini tutazungumza. Nikijaribu kuangalia Agnes, shamba lako kidogo ni kama vile lina uchafu. Halilimwi. Sioni maharage humu, sioni mahindi. Lakini ni shamba kubwa ambalo ungekuwa tayari unapanda hivi vitu, wewe ukivuna matunda huku na upande mwingine unapata na mahindi. Hebu unapata na mahindi. Kwa nini ufanye hivyo?
Mimi niliona, nilikuwa napanda miaka nyingi na nimepanda sana.
Umepanda sana.
Miaka nyingi from 1995, ni kama tangu nisimame hapa is just about 5 years.
Lakini sio wakati kuna matunda.
Ilikuwa na matunda. Hii matunda nilipata na ingine nilipanda na machungwa 1995.
1995.
Yes.
Kwa hivyo ikiwa hivi faida yake inakuwa gani kwamba hulimi, hakuna mahindi humu ama maharage?
Faida iko kwa miti. Niliona pia labor imekuwa very expensive. Ya hiyo maharagwe, mahindi, utanunua mbegu, ununue fertilizer maybe, upalilie mara moja ama mara mbili. Kwanza hii shamba ni nono sana, utapanda mara mbili, I mean utapalilia mara mbili, uta harvest kama ni mahindi. Iko na kazi nyingi, harvesting time, shelling, uanike kwa nyumba. Ai, iko na kazi tu, nikaona faida yake ni kidogo sana.
Faida hakuna wakati unapanda hivyo vitu vile vya kawaida.
Hizo vitu zingine nikifanya hazina faida kwangu sana.
Hakuna faida sana. Lakini hauhisi kwamba inafaa kuwa inapaliliwa shamba? Ama faida yake ni nini kuwa na huu uchafu?
Shamba ninapalilia, lakini sipalilii kila wakati.
Unapalilia? Si kila wakati.
Kitu yenye iko, unalisha tung'ombe tudogo twa kunipatia maziwa kwa boma. Chenye ninafanya, ninawacha kama saa hii kulikuwa wakati wa mvua, nikawacha hizo kwekwe zikamea, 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 zimemea, na niko na mashini ya kukata. Ninangojea ikomae ndio zikuwe na ile inaitwa dry matter content juu na proportion yake na protein vizuri,
Roughage pia.
Roughage pia. So ikifika kiwango kama hii mvua imeenda kidogo, nina nini, Ndio naanza kukata.
Ndio unaanza kukata.
Sasa tumeanza kukata.
Kwa hivyo huu uchafu nao kwa mti huu una faida
Uchafu uko kwa hii mti uko na faida.
ambayo ni?
Kuna kitu nimeona. Unajua wakati nilikuwa nafanya agriculture, niliambiwa even the farmer does his or her own researches. Hii mti unaona kama hapa chini haina matunda, imemwagika.
Kweli.
Utaanza kujiuliza ni kwa nini.
Ni kwa nini?
Mimi nimeona kuna kwekwe fulani hapa, ni kama hawa wadudu wanakula hapa.
Ni wadudu wanakula.
So alafu hii mti ni mti ya maajabu sana. Inazaa matunda na inaweka shoots mpya za kufunikia mtoto yake asipigwe na jua, asipate ile inaitwa sana.
Ajabu yake ni nini? Oh. Ndo kwa sababu naona kwamba ukiwa nje huoni matunda mengi, lakini ukikaribia ni haya yamefichwa huko ndani.
Ukishika hivi ni haya hapa, ni haya hapa yamejificha huku ndani. Mti yenyewe iko na warefu yake.
Hiyo ni kwa nini?
Siwezi kukuambia ni habits zake. Kila kitu ni nature ya kutunza mtoto yake.
Nature.
Inatunza hao watoto wake. Kama hii imezaa na imeficha. Ile ingine ni kama ilitoka toka matawi kidogo. Haya, hizi zinaweza saa mara mbili. Upate hii branch ilisaa mwaka season nyingine inaitwa off season, nikachuna mwezi wa kwanza hivi.
Last season.
Sasa imeweka new shoots. Hii
Wakati tunatoa haya sasa nayo itakuwa inatoa maua.
nayo itakuwa inatoa maua na tena January nitakuwa na another harvest. So they alternate, the branches alternate.
Ni magonjwa gani ambayo yanakumba hii mimea?
Hii mimea kwanza, kuna ugonjwa moja tu yenye inatusumbua.
Gani?
Kuna ugonjwa inaitwa dry rot kanga.
Dry rot kanga.
Hiyo ndio imeanza kutusumbua zaidi.
Na hiyo mbaa
Lakini hii mbaya hii ni baridi inatokea, lakini kama uko karibu, when you are doing your monitoring, ukiona kitu whitish hivi, wewe kuja upige ndawa zenye zita control.
chini.
Sasa hiyo utakuwa umeisafisha.
Mami, umestaafu?
Haya, kuna wadudu wenye wanadunga dunga kama saa hizi zimeiva. Kuna wale, wacha nitafute kama hapa kuna tunda moja ilikuwa attacked na hiyo, zikiwa ndogo.
Mimi nimeona kamoja. Hii hapa.
Ehe, wacha hivyo. Ikiwa size hii, kakiwa ndio kanatoka kwa maua, kuna kamdudu kanaitwa mites, red spider mites, kanashikanga hiyo, kana gwara gwara. Hiyo tunda usipoipiga dawa hiyo wakati ya hiyo mites, itakuwa haina nini nzuri, tasiogopangi.
Mazoea.
Alafu unaendelea kuipiga, itakuja kuachilia ikiwa this stage, hata kana kufa na alafu akasai.
Kanaanza kuanguka. Nikuulize hili swali kwamba naona kwamba miaka yako ya kustaafu
Nimefika na ikaisha.
imepita tayari, lakini hujachoka kufanya hivi. Kwa nini?
Hapana.
Kwa nini? Kwa nini uchoke na shamba?
Unafurahia tu, ni kama tuseme it was my interest.
Na mtazamaji, taarifa yake Agnes na hadithi ambayo ametupa kuhusiana na matunda haya bila shaka ni moja ya kutia moyo, na bila shaka kuna sababu ya kwa nini shamba lake limesalia hivi. Tofauti na watu wengine, mtazamaji, ni kwamba ukienda sehemu zao unapata kwamba wamelima tayari, wengine wanalima, kuna maharage, kuna mahindi, wanapanda vitu aina ainati, lakini kuna sababu ya yeye kuwa anasafisha shamba lake kiasi kwamba si kabisa huoni mchanga, inasalia kuwa nyasi. Faida yake pia vile vile ni kwamba inatoa chakula kwa mifugo. Lakini kuna sehemu ya pili, mtazamaji, bila shaka ambayo tunaenda kujifunza mengi zaidi, ila kwa sasa ningependa kidogo nikuoneshe ni jinsi gani hawa bwana ambao tumepata hapa wanafanya shughuli zao za kusafisha shamba hili kiasi kwamba mtazamaji, linakuwa ni shamba safi, shamba safi, lakini kama kawaida ni kwamba linasalia bado na ule uchafu wake, tunasema ni mulching. Na basi hivi ndio shughuli hii inafanya, mtazamaji. Nimekuwa mwenyeji sasa.
Na mashine hii mtazamaji, nahakikisha kwamba kila kitu kilicho hapa chini kinasafishwa, kinaondoka. Aha, nikuoneshe tena. Mashine kazi yake nzuri. Mtazamaji, bwana ambao wanafanya kazi hii, mmoja anafahamika kama Muo na wamekuwa wakifanya kazi hii kwa miaka sasa, wakisaidiana kwenye shamba na Agnes kuitekeleza shughuli hii, shughuli nzima. Mtazamaji, kufikia hapo naomba tupate mapumziko mafupi, muda si mrefu tutakuwa narudi na sehemu ya pili, usiende mbali. Karibu tena mtazamaji, naendelea kutazama kipindi Kilimo Almasi. Raha kuwa shambani mtazamaji. Leo kama nilivyokujuza ni kwamba tunaangazia kilimo cha matunda, tunda aina la chungwa, lakini chungwa hili ni pixie kwa lugha ya Kimombo na
Mandarin. Mandarin. We bought it from South Africa, in Egypt.
mandarin, limetoka Afrika Kusini. Ehe. Tunda hili limetoka Afrika Kusini, mkulima wake ni Agnes na ana ekari na ekari ambapo amepanda zaidi ya miti 2500. Vilevile kuna miembe, lakini kuu zaidi ni hili tunda kwa siku ya leo mtazamaji. Tunda tamu sana halina mbegu ndani yake. Amesema limetoka Afrika Kusini. Lakini kuna mengi ya kujifunza katika sehemu ya pili. Tumeona kwamba katika sehemu ya kwanza kilimo chake ni tofauti na wakulima wengine. Kwanza shamba lake si safi kabisa kama wanavyofanya wakulima wengine wanavyosafisha shamba zao
Inaitwa zero tillage.
Ama mashamba yao. Anasema kwamba inaitwa zero tillage. Hakuna kupanda kitu kingine huku ndani. Yaani uchafu wake ni muhimu sana kwa huu mti kwamba unasikia
Kuweka rotuba. Ina retain rotuba chini.
ina retain mbolea chini. Yaani kuna pia ina provide kitu ambacho kinafahamika kama mulching kwa lugha ya Kimombo. Na wakati ambapo anaweka mbolea, bila shaka atakuwa anatufahamisha kina zaidi, kwa sababu mbolea ni muhimu sana kwa hii miti kwa ajili ya kuzaa. Mtazamaji, karibu tena. Nazungumza na Agnes na tuko katika kaunti ya Makueni, eneo la Nziu. Agnes, hebu nifahamishe faida ya mbolea kwa huu mti ni gani hasa?
Mbolea ndio chakula ya hii mti. Ndio inapatia nguvu yake, kama vile wewe mwenyewe pia unakula chakula. Na mbolea yenye tunaweka, kama ukiona kuna mfiringo kulingana na vile mti yenyewe iko,
Aha.
ile inaitwa canopy yake. Ile namna ninaweka, ninachimbia kupita. Hii ni kama iliwekwa mwaka jana, napitishanga mwaka moja. Unaona imekuwa tena, imekuwa kubwa kidogo.
Aha.
Na ni mti inakuwa sana hii. Alafu sasa next season nitachimbia pale, lakini ukaa miaka 2 kabla sijaweka mbolea.
Aha.
Kwa nini? Kwa sababu ile mchanga yake iko hapa chini ya hii mti, mimi sishughuliki nayo. Silimi na sipigi dawa ile ya sumu ya kucontrol hii nini?
Wadudu na magonjwa.
Si wadudu, hii weeds.
Oh ya, ile kukausha.
Sitaki ile dawa ya kukausha.
Tulifanya taarifa moja kwamba hiyo dawa wakati hata mkulima anaitumia ikiingia kwenye mapua yako inaenda ikikausha pia system yako, na hapo ndo saratani inatoka.
Ni mbaya. Ni mbaya. Wanasema ile glyphosate ni mbaya. Ile ambayo ndio main nini.
So ninaweka mbolea na ninachimba hii mtaro kwanza, alafu ninachimba futi 1 chini, ninaweka hapa kwenye mizizi yake imepita, imefika hapa.
Lakini si mbolea, lakini si Agnes, mbolea kawaida tunaweka pale kwenye mti ndo vizuri, inakaribia mti vizuri.
Hapana, ile mzizi inakula iko huku.
Aha.
Vile mti inakuwa, ile canopy yake ndio vile vile mizizi yake inakuwa.
Aha. Mm.
So ninachimbia hapa kando na ninachimba futi 1 hivi upana, ama futi 1.5 upana, futi 1 chini.
Aha. Mhm.
Ninaweka mbolea ya mbuzi sana sana, ile nabeba umasaini na maroli ninanunua, na ninaweka baada ya miaka 2.
Mm. Baada ya miaka 2.
So nikiweka, ninachukua mchanga yenye iko nje, ninafunikia hapa.
Mm. Kwa nini? Si nimeona wakulima wengine huko wanaweka mbolea kisha wanaiacha iko sawa, wanamwaga na ndo sasa mvua ikinyesha ikishakunya na kunywa chini vizuri.
Hapana, itanyesha mvua bado, na vile nimechimbia hiki kama kidimbwi hivi, itashika chini, itaenda.
Mm.
Ile kitu nafanya, nikishachimbia hivi, nikiweka hiyo mbolea na nifunike na mchanga, ule unono yake, ile chakula yenyewe, zile minerals zitachukuliwa na hii miti, zile nutrients
Mm. Kwa nini unafunika? Mm. Sasa mbolea. Ehe. Hazichukuliwi ikiwa open?
zinachukuliwa nyingine na jua. So mi nataka zichukuliwe zote, ndio sababu naona imezaa sana.
Mm.
Na hapa mi nangojea hizi manyasi zikomae, siwe na good dry matter content vizuri, juu nalisha ng'ombe.
Mm.
Nichukue nusu ya ng'ombe, ile inalika na ng'ombe, ile hailiki, zikikauka nafunikia hapa chini hiyo mbolea yangu.
Mm.
Alafu ile maji haiendi kabisa.
Ah. Mm.
Zina miti yenyewe inakaa tu kuyeyuka kuyeyuka, haziishi, lakini lazima ikauke ipate ile kitu inaitwa dormancy, ndio inatoa maua kabisa wakati mvua itanyesha.
Mm.
Mvua ikiwa iko juu, naona hii mti ni funny, inaweza endelea kuzaa, lakini mpaka saa hii ingojee kidogo ipate dormancy.
Mm.
Hii imetoka ndio ifunikie watoto wake hapa,
Ah. Haijatoka ili izae.
haijatoka izae. Na ikishamaliza watoto, tukishatoa hii ndio itatoa maua sasa.
Aha. Kisha juu yake itamea nyingine ya kufunikia.
Juu yake itamea ingine kama hii.
Mmea wa ajabu.
Mmea wa ajabu, mmea ukiutunza vizuri utakupatia mazao, mapato vizuri.
Vizuri. Hapo kwa mbolea, wanasema kwamba iwapo utaachia mbolea yako wazi kama hujafunikia inakuwa inapoteza ile nitrogen kupitia kwa jua, ina evaporate.
Nitrogen itapoteza nyingi, na hiyo nitrogen ndio inatakikana sana sana kwa matawi,
Na hivyo ndio inahitajika. Kwa hivyo mwisho itaishia kuwa haina faida.
itakuwa haina faida, na ikibaki itabaki kidogo.
Mhm. Sasa
Lakini mimi nataka kuutilize yote, ndio unaona imezaa vizuri.
kuna wakulima wengi ambao nimeona eneo hili wa matunda kama haya. Pengine kwa ufahamu wako, kwa faida ambayo umepata kwa kufanya kazi kwenye KEPHIS, kwenye masomo yako, kidogo unatoa elimu kwao pengine?
Pengine niwe ninaenda kwa nini, semina fulani
Mm.
hizo, nazo nikiwa KEPHIS zilikuwa zinakuwa nyingi za ujuzi, juu tulikuwa tuna inspect sana sana hii mimea yenye inaenda ng'ambo.
Mhm. Mm.
Ile vitu yote inapandwa iende ng'ambo.
Mm.
Kwanza mi I was a field inspector in a station called Plant Quarantine Station, then airport hivi.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Yote nilikuwa naenda.
Mhm.
So hapo lazima na wewe ukienda uonyeshe ule ujuzi wako kwa shamba.
Mm. Mhm. Vizuri. Na changamoto zipi ambazo tunakumbana nazo katika kilimo cha mimea hii, matunda aina ya machungwa?
Sana sana ni magonjwa.
Mhm.
Mandawa pia tunatumia, na changamoto ile kubwa imetokea ni ya ile nini, the prices, bei yake.
Mm. Bei.
Wengine sijui ni hawafanyi ile tunaita cost benefit analysis, imeanza kwenda chini sana.
Mhm. Mm.
Na ukiangalia huu mmea Ukitoa ile maua, ile bud ya maua inaitwa bud, kale kanatokea tu hivi kaonyeshe white, lazima upige dawa ukashikilie.
Mm. Mm. Ili kasiende na mbaa.
Kasiende, hata si mbaya peke yake na wadudu kukula, kana wanakata, ushikilie, kashike vizuri.
Mara nyingi inaathiri. Mm. Mm.
Ndio unaona ukipiga dawa ishikilie, mazao yake inakuwa mzuri.
Aha.
Haya, ikianza kutoa kale katunda kakikua in pip stage, ile tunaita kale kadogo, kanashikwa pia na kamdudu kingine kanaitwa mites.
Kale kadogo kabisa. Mm.
Kanaiweka sura mbaya na hata hakakui.
Mm. Na kwa rough.
Hakakui hata. Sasa hapo pia utaimu upige miticide.
Aha.
Ni dawa ya kukaua hako kamite ama kukazuia.
Mm.
Unapiga dawa vizuri, lakini zikianza kuonyesha ziko karibu, na usipige zile dawa zenye hazijathibitiwa.
Mm.
Piga dawa yenye iko kwa shelves za serikali, juu zimethibitishwa na ile regulatory body ya madawa inaitwa Pest Control and Products Board.
Mm. Mm.
Piga zile dawa umeambiwa hii ndio mzuri ya nini. Lakini tumeona hakuna nyingi zenye zimeandikwa machungwa. Hapo tu kama wakulima wa machungwa, we will make an appeal of that. Tuwekewe, tufanyiwe research kwa miti yetu, matunda, sio kuambiwa hii ni ya mites, na hizo mites pengine zinaandikwa kwa roses.
Mm. Mm.
Sasa roses si matunda hii tunakula, ni mbaya.
Mhm. Kweli.
Ugonjwa mingi inashika ni hawa wadudu wa kudunga, tunaita false, inaitwa false codling moth.
Mm. Mm.
Hiyo ndio inadunga, ndio inaangusha. Saa hii sipigi, hata unaweza ona damage yake ndio hii. Sipigi dawa saa hizi juu niko karibu kuvuna hizi.
Mhm. Vizuri.
Challenge moja ni hiyo. Challenge ingine ikiwa ndogo sana sana hiyo mti. Nafikiri hata we unaona mti yenyewe iko healthy.
Mm. Afya sana.
Kuna ugonjwa ingine inashikanga ya nini, inaitwa anthracnose.
Anthracnose.
Inaitwa dry rot canker anthracnose.
Aha. Mm.
Wanasayansi wanaita anthracnose. Hiyo pia inafanya sishikwe na vidonda ingine ngumu ngumu ngumu, na hata kwa matawi yake pia inakuwa ngumu.
Mm. Mm. Aha.
So ni magonjwa mengi.
Vizuri.
Kuna pia wadudu wengine wanaitwa aphids, wengine wanaitwa kama hii. Mimi nangojanga mpaka nifanye scouting nione.
Mm.
Hii inaitwa white fly.
White fly.
Ehe.
Wakanapenda sana kushika mahali kuna shoots.
Shoot zikiwa young. So pia hizo unapiga dawa na una nini, zinaisha.
Na usipochunga hiyo ikiwemo haitazaa, mti wako hautazaa.
Haitazaa wala zitaharibu, zitakuwa nyeusi.
Mm.
So unakaa tu, usimalize wiki 2 sana.
Mm.
Enda kama after one week umepiga dawa, anza kutembea tena ukiangalia.
Mm.
Lazima uwe unafanya scouting ya kuona kuna ugonjwa fulani, kuna wadudu fulani, ni nini imetokea.
Mhm. Mm.
Kama huelewi, kama mimi najua ni wapi kwa maabara ninaweza peleka nikaangaliliwe.
Mm.
Kwa KEPHIS tuko na experts huko wenye wanaelewa, so they will advise me.
Mm. Kweli.
And the systems, let me say they are not working from Ministry of Agriculture now to the research laboratories.
Mm. Aha. Vizuri.
So, kama mimi naelewa nitapeleka.
Kuna wengine wakulima ambao hawaelewi.
Wakulima wengine ambao hawana hiyo kuelewa.
Wanajua tu kupanda na kwenda sokoni. Zaidi hapo.
Na ndio hata mnasema wanapiga mandawa.
Mm.
Juu hakuna mtu anawaeleza. There is a gap there of information.
Kweli. Na hapo kwa dawa, Agnes, ni kwamba wakulima wengi kwa kupanda na kwa kutumia hizi dawa wakati wanakaribia kuvuna, soko la kimataifa halikubali haya matunda. Tuzungumzie soko. Soko mnapata wapi?
Soko ni local tu tuko nayo.
Mhm.
Maybe in future we get now export market.
What do you mean by local?
Local market ni kupeleka marikiti, kupeleka supermarket wengine,
Aha. Mm.
na wengine tunauzia, wengine tujui wanapeleka other towns.
Agnes anauza wapi?
Agnes anauza Nairobi. Nikipewa good prices nitauza hapa kwa shamba. Ingawa nitauza less kuliko ile ningeuza Nairobi.
Kuna wanabiashara ambao wanakuja hapa shambani? Na kwa mfano, bei ya shambani inakuwa ni tofauti na ile ambayo unapeleka mwenyewe kule sokoni. Bei ya shambani pesa ngapi kwa kilo?
Tuseme saa hii ni kama 80 shillings per kilo. Na nikipeleka Nairobi nitauza between 120 to 150.
Reja reja inakuwa zaidi,
Reja reja tu, reja reja.
inakuwa bei yake inakuwa zaidi kuliko ile mfanyabiashara atakuja hapa shambani.
Juu yeye ataincur cost za kuvuna, za transport,
Kwa nini hamuuzi
na pia yeye anataka faida.
katika masoko ya nje, international market?
Hatujawahi pasua, but we are trying now. We have a cooperative now which has a few members, tuna more than 100. Tunajaribu kutengeneza tuone tukiwa wengi our capacity. In fact, now we go every Saturday audit watu wanne. We have two agronomists, we have the person who records. I'm also there, in fact. So we are going round assessing the production, the capacity. We are doing the feasibility study on the capacity now. How much can we produce so that when we negotiate a market abroad, iwe na tunaweza supply continuously. Na hii mmea pia ni mmea ingine very funny. Inaweza saa almost throughout. Nikiweka maji saa hii, kama hii iko dormant already, itaona maua.
Ukiweka maji.
Ehe. That is why tunawachanga sasa ikaukiwe kwanza. Kama saa hii tutawacha zikauke kwanza, alafu tunini
Ndio mwanze kuweka maji.
tuanze kuweka maji, ama ningojee tu ile ya mvua. Hata zingine pia inatoka maji chini.
Kwa nini hamjaangalia soko la kimataifa?
Bado hatujafanya systems zote, the protocols which are needed in export market.
Lakini mko katika hiyo njia.
Tuko kwa hiyo njia sasa.
Aha.
Tuko na hiyo mpangilio.
Aha.
Tutapangilia mpaka tuweke kama kitu kama cold room.
Naam.
Ndio saa hii unajua ziko nyingi zenye zimezaliwa, ziko on season. Tuwe tunaweka, tunavuna kwa wakulima tofauti tofauti. Juu kama hii sasa ndio iko vizuri. Haijapoteza maji wala haijaiva kabisa ikaharibika, wala si mbichi. Hii imeiva kiasi. So tuwe tuna harvest ikiwa hiyo stage, tunaiweka, tuna supply according to the requests.
Haya. Wajua kwamba
The orders, the way they come, tunajua hii sehemu tutaenda kuchukua kwa fulani, ama tumechukua tukaweka kwa fulani, fulani ameweka kiasi fulani, hivyo hivyo.
Upate unaweza kuja moja kwa moja shambani. Aha. Uongozi wa aliyekuwa gavana Profesa Kivutha Kibwana, tuliona mageuzi hasa katika mmea wa mwembe pale ambapo aliweka kiwanda cha kutengeneza juice ya maembe.
Kiko hapa tu karibu.
Ni hapa tu njiani,
Hapa Malamba is just 5 kilometers from.
si mbali, ni karibu sana. Pengine unahisi kwamba hili pia lingefaa kuangaziwa na serikali ya kaunti kuwasaidia kupata soko ambayo itakuwa ni ready market kwa lugha ya Kimombo pengine.
Hata hiyo itaweza, na ndio nakwambia hiyo iko katika hiyo pipeline. Juu saa hizi hatuwezi approach the county na sisi wenyewe wakulima hatujajipanga, production yetu bado hatujaijua. Sasa hatuwezi enda kudisturb the governor, tuanze kumwambia wo tutafutie market. Si yeye mwenyewe anajua, anaelewa,
Kisha market ikosekane na viwango vile viko chini.
na viwango yetu iko chini. Lazima tuassess kwanza kitambo tuende kwake tumwambie, ama alete investor naye tuwe tumejua the capacity of the area, alafu tuwe tumejua tutafuata sheria zile safe production, za safe production.
Aha. Yeah. Kweli.
Sasa
Hatutaki mwenye anapiga sumu tukataliwe. Tunataka tuanze taratibu. Saa hii tunaendelea kufanya capacity ya production, tujue ni gani. Hiyo ndio tunafuata sasa, tumeanzia.
Haya. Ningependa
Tutoke hapo tuanze kujua madawa sasa.
dawa mjue ni zipi. Kuna baadhi ya watu ambao wanahitaji hiyo elimu. Agnes, hebu take us through the process of growing this plant. Kuanzia mwanzo, umechimba shimo, inafaa kwa kiasi gani? Unafaa kufanya nini?
Hii unachimba shimo ya futi 2. Hapa kuna mti yangu futi 2 na futi tuseme 2 square.
Ni vile tuko kichakani mbali kidogo.
Tuko kichakani.
Tungekuwa na shamba tungekuwa tunaifanya hivyo practically.
Hata tungebeba, tujabeba jembe.
Tungebeba jembe. Futi 2 ni wide.
Two wide, deep, down.
Zote futi 2.
Mbili mbili.
Kisha?
Na una separate first foot, unaweka mchanga ya top soil kando na subsoil kando. Alafu wakati wa kupanda utarudisha hii top soil ya 1 foot na uweke mbolea kama 2 scoops za nini, za spade.
Kwanza.
Uchanganye. Usikose kuchanganya, itachoma mizizi. Ukishachanganya unachukua mti yako, huwa imepandwa kwa ile karatasi. Unatoa karatasi nje, unaishika vizuri, unatoa toa mchanga, unashikilia, unapanda, unaweka maji. Mara nyingi watu hupanda wakati wa jua ama wakati wa anytime you can plant, as long as you have water you can plant. So ukishapanda unaendelea kuilea.
Kisha kuwa tuseme kiwango
Tuseme kama kitu kama futi 4.
futi 4 kutoka chini.
Ehe, juu hizi tulikuwa tunachanganyia chini, lakini tukaona ziko na madhara yake. Usipochimbia hapo, mchanga ikishika pahali ulishikanisha,
Mali uko grafted.
where the graft is, the joining is, inakauka. So tukaendelea, kwa sababu mkulima huendelea na research zake, tukaendelea hivyo, tukaona ikiwa juu kidogo ndio mzuri. Unashikanishia hapo sasa na mti yako inaanza, lakini ile ndimu si rahisi kuisha. Itakuwa tu inatoa suckers wakati wa maintenance. Kama saa hii ndio nimeanza maintenance, unatoa
Unazitoa. Athari zake ni nini?
ya
The suckers.
si hii ni ndimu. Kwa nini wewe unaitumia kama ile root stock? It is very strong in uptaking the minerals down from the soil. So zikichukua vizuri, ukiacha hapo ishike, itakuwa inachukulia huyu na ndio unataka the scion. Itakuwa inakunywa chakula yake kuliko inakunywa haraka, eh? It is greedy. Kuliko.
Vizuri. Aha, sasa Agnes, ningependa kufahamu manake nimeona kwenye lile shamba lingine kule juu kuna baadhi ya miti ambayo umekata kisha sasa imeanza kuchipuka tena. Umuhimu wa kukata hiyo miti ni nini?
Hiyo miti ilishikwa na kaugonjwa kanaitwa wadudu wanaitwa scales. Inakausha kama unaona ile branch
Naiona inakaa
kukauka kauka.
kijani kijani alafu inakaa ni kama imekauka.
Hata hii imekauka kauka. So unaenda unakata, unawacha zile sehemu nzuri na unapiga dawa za hizo wadudu. Una control na inapiki vizuri. Hii mti uzuri wake nimeipendea, haina roho chafu tuseme hivyo kama binadamu. Itatoka tu. Yaani utapata imekauka kauka, lakini next season imetokea, hata kama they are young shoots haziwezi shika nini, haziwezi shikisha watoto, tuseme the flowers now because they are young.
Haina roho chafu kama binadamu.
Inapita one season, the third season zimeanza tena.
Na ni kweli kwa sababu binadamu wengine roho chafu sana. Wakiona unafanya kazi nzuri wanataka
Kuileta chini, lakini Mungu naye yuko.
kunyamazisha. Baadhi wakiona unaenda vizuri anatafuta njia nao za kukata miguu.
Lakini tunaomba.
Unasema ni tofauti na huu mmea ambao kidogo kama
Haina hiyo hasira. Haina hiyo roho. Hii itatoka tu, umekata ile ya mi nimekauka, unakata.
Kweli walimwengu ni walimwengu, tuna malimwengu yao.
So unaendeleanga kupiga dawa mpaka sifikie stage kama hii.
Kweli.
Lakini ikianza kuonyesha kuiva kama hii sasa, haijaiva kabisa, lakini iko tamu tu.
Aha. Wajua Agnes, unaposema inapoanza kuiva naona Maosi ananiangalia. Anafikiri umesema kuiva. Ndo nasema sasa kwa kuangalia ile kamera Agnes, naomba uzungumze na vijana, manake wengi bado hawaelewi kwa nini wewe na miaka yako bado uko hapa shambani unafanya unachofanya na faida yake unachofanya inakuwa ni nini? Kwa kuangalia ile kamera tafadhali.
Ile faida ningetaka hata youth wajiengage ni kwamba white collar jobs zimeisha, si nyingi. Ni kwa dunia, si nyingi, si Kenya peke yake. So kama ameamka akapata kwao kuna shamba, hizi kazi kama hii hata hainihitaji kazi nyingi sana. Juu ile ndimu ilikuwa hata haina bei sana, ilikuwa unanunua 30 shillings a piece. Tulianza hata na 20, shilingi 20, watu wachache wamekuja, wameweka nurseries, atanunua aende akuwe ameweka nursery yake, tunaenda kununua hapo. KEPHIS goes, there's a time KEPHIS ilikuwa inaenda, hata saa hii nafikiri bado inaendeleanga wakiitwa. There was a project ya nursery, in fact I was one of them, the inspectors. Unaenda tu kwa nursery unaangalia venye na unamuadvise venye anafanya hiyo miche ikue free from diseases and pests, good maintenance, vitu kama hizo wanakuadvise. So ukienda kwa hizo certified nurseries by KEPHIS unapata miche mzuri. Kama umepewa sehemu ya nusu eka, hiyo ni miti 100 ukiweka by 6. Lakini siku hizi tumeona according to our research they grow very vigorously na kubwa. At least now we have added the spacing to 8 meters spacing hivi. Kama hapa kwangu kuna rotuba sana. Mimi I don't disturb the soil. Inamea ile kutoka pale mpaka pale na ingine hapa. Bado tunaendelea kukata. Ukija hapa in 2 weeks utapata shamba iko safi. Tumerokota hizo makwekwe tumeweka hapa pia. Hizi zitazuia hata kwekwe kumea hapa, kukula ile chakula ya mmea yangu hapa. Taweka kama mulching, itazifunika chini. So our youth watauliza wenye tumefanya hii kazi, waende hata kama as a parent, na wewe unajua mtoto amesoma na hajapata kazi, msupport aanzishe, aende mpatie ka quarter an acre, 1 acre. Hebu niambie, hii mti itatoa 200 kilos, hii peke yake 200 kilos, auze na 80 per kilo, na ako na miti 50.
16,000.
Hiyo ni pesa ngapi? See, that is, eh?
Karibu 800. Karibu 800.
Akiwa anauza hiyo pesa atairudisha hapa hapa, aweke mbolea. Roli moja tulikuwa tunainunua 26,000. Aweke, anunue mbolea na aanze kununua mandawa, atunze tena. Hii mti itakaa miaka 2 kabla hujaweka tena mbolea. Si sasa umejifaidi? Sasa youth nawaambia wasidharau hii kazi. Hii ni kazi inaweza kuwapatia mapato hata saa zingine zaidi ya wale wako kwa ofisi.
Na usitafute kazi.
Na usitafute kazi. Mi nilikuwa naona milioni kwa kuchukua loan.
Nafikiri ni ndoto.
Nafikiri nitailipa 4 or 5 years. Sasa saa hii I make it here
Nikuulize,
in one day.
nikitaka kuanza shamba la miti 100, nijipange na pesa ngapi?
Si rahisi. Si ufanye miti 100 ni half an acre.
Nafanyika.
Half an acre si utanunua 500,000. Utachimbiwa, nafikiri shimo moja ni 50 shillings. Urudi uchukue mbolea roli moja tu.
26,000.
Hebu fanya hizo mahesabu.
Haijafika 700 bado.
Hata haijafika. Ikifika hata 700 juu nao pia utapanda uweke maji.
Utafute maji.
Ehe, hiyo. Sasa hiyo si unaona ukiuza miti, hii, this is about 8 years. 8 years. Hata hutajua ikifika 3 years. Hapa kuna miti pia ya 3 years juu zinakaukanga na replace.
Na huu mti utakaa miaka mingapi ili niseme kwamba sasa unipi matunda?
Hii si nilipanda 1995.
1995.
Hii, ni miaka ngapi hiyo? Up to today.
Huu mti ni Gen Z. Hata si ni millennial.
Ni millennial hii. Na inakujanga inakauka tunakata. If it was its real canopy ingekuwa imeshikana na hii.
Aha. Kama ungeachia. Sasa mpiga picha wangu ananiambia anataka kuanza huku Chris Omulando. Aanzie wapi? Anatafuta shamba.
Akuje nimkondishe kwanza. Kuna ile iko haina kitu. Ndio ajipange.
Kwa hivyo zipo za kukodisha.
Sijui lakini kwa ya miti si sana. Hii unless you lease.
Atafute kwa, lakini kwa Agnes anaweza pata.
Ni vile saa hii ni sina mtu wa kuanzisha. Akuje mwenye atakuja atatunza hizi kwanza. Kitambo ingie kwa wengine. I can lease it for 10 years. Hiyo si atakuwa amejipanga.
Haya.
Tafuta tu milioni.
Chris, taarifa umeipata. Agnes, tukifunga funga pengine, ni mambo yapi ambayo unahisi kwamba wakulima wanahitaji kufanyiwa kwa mfano na serikali na vyombo na idara mbalimbali za kilimo kwa wakulima kama nyie kuhakikisha kwamba kilimo hiki hakififii na vizazi hadi vizazi viendelee kuzoea masuala ya kilimo?
Ile kitu tungeomba sana sana, if there can be set some systems working between the farmer, the researcher and the regulatory bodies. Tuseme kama ile inahusika sana hapa, Ministry of Agriculture, tukuwe na field officers. If I get a problem which I can't solve, na ni wengi hawana ile ujuzi iko kwa shamba, ni ugonjwa gani nimepata, nitaizuiaje, nitaifanyaje, ni dawa gani nitapiga yenye haina shida. Hao ni watu wa agriculture. Nao wachukue kama ni samples ama nini, wawe wako connected maybe na ministry, this is the ministry, watu wa PCPB, and then the regulatory like KEPHIS if you want to export. Na serikali isaidie.
Hivyo mtakuwa mko sawa.
Hivyo tutakuwa tuko sawa.
Kuna kitu
Tuelewe madawa, tufunzwe madawa yenye haina sumu, tusiambiwe vitu zetu ziko na sumu, hatupeleki ng'ambo.
una aha.
Kazi ya HCDA ni kutafuta market, tutafutie. Sisi wakulima tuletewe, kama hapa Makueni hatuna ofisi ya KEPHIS ya inspectors. We have some offices in areas which can, I know they are not as productive as this KEPHIS. I mean this Makueni. Tuwekewe ofisa hapa, tukipata ugonjwa, KEPHIS has very equipped laboratories, accredited laboratories, viwango ya juu ya dunia.
Viwango vya juu.
Tuwe tunaangaliwa ugonjwa, tunajulikana ndio hii kabla haijaanza kutuharibia, kama hiyo Rot Kanga ilituharibia kabisa kabla hatujaijua. Tuanze kufanya nini? Kuwa tuna, yani there is a circle, the matrix is there, circle from the farmer by the Ministry of Agriculture officers to the KEPHIS, to PCPB, Then some things ziende kwa KARI hivi zifanyiwe research, tuwe tunaendelea.
Vizuri. Una jambo la mwisho la kuambia mtazamaji?
There are some things like fertilizers, and we don't, like me, I don't use any fertilizer, but I use a foliar during flowers, ile wanaita organic super glue.
Super Grow, nzuri sana. Jambo la mwisho la kumwambia mtazamaji tukifunga.
So ni kumwambia asidharau kazi. Mimi nilitoka kazi nikakuja kufanya hii na inanilipa. Inanilipa, tuseme at 52 years.
Uliretire at 52. Kuja kupanda machungwa
Nilikuwa nimepanda tayari kutunza.
kuja kuyachunga.
Juu huku niliona kuna wale mtu hajaenda kufanya kazi kwa ofisi yeyote, lakini anajidumu kimaisha. White collar jobs haziko. We kama uko na sehemu iko shamba, itumie. Unaweza panda kitu yeyote yenye itakutunzia maisha yako, utajikimu kimaisha. So ni vizuri usidharau.
Mtazamaji, kilimo ni kitamu kama hilo chungwa, na ukionja utamu wake utakuwa kama Agnes. Na mimi kwa miaka yangu, Mola akinijalia kufika miaka ulionayo Agnes, ningependa sana nipate raha unayopata shambani. Huo ndio mwisho wa Kilimo Almasi, mtazamaji, kwa siku ya leo.
Na mimi ni kusema shukrani.
Nimezungumza naye Agnes. Karibu sana Agnes, nashukuru sana kwa muda wako. Mimi mtazamaji, nikitoka hapa Agnes, pembeni nitakuja tuzungumze ili na mimi tuone jinsi ambavyo utanipanga namna hii namna hii, si ndio?
Ni kufanya kazi bila na kujitolea.
Mtazamaji, kujitolea muhimu zaidi.
Kule kujitolea, iwe ni usiku, iwe ni mchana. Juu saa zingine saa kama hizi hatujamaliza kuchuna, na bado nitafunga ile pickup chandarua by saa 2, niko barabarani kwenda Nairobi, saa 10 niko soko.
Kwenda Nairobi kutafuta soko, hauchoki.
Hapana, ilikuwa sichoki. Ilikuwa sichoki. Fighting with the poverty is not a small job. No.
Hatukutakupata pale Nairobi.
Na tena saa 2 nitatoka kwa hiyo market niende ofisini na nishinde kazi.
Hakuna mtu atakupata pale nje ukisema nataka power.
Power gani hiyo? Muendelee na power tu. As we'll just want our power by empowering us.
Aha, mtazamaji, Agnes anasema kwamba power ni hapa shambani, na mimi nakwambia kwamba shambani inawezekana kwamba ukapata power ambayo hauhitaji kutoka kwa mtu yeyote, lakini ambayo
Wakati wa corona watu, kuna siku nilisimamisha magari 4 pale. Kila mtu nilikuwa namwambia we toka pale kuja hapa. Achune akauze apate angalau ka kitu. Pale mbele kuna misandara, kuna hata huko kuna mafiksi. Ni vile niliambia Richard kuje next week akakuwa ana haraka. Tu mngepata hapa.
Haya.
Kila mtu hapa na mkatia laini zake. Anajaza anaondoka. Hapa unaweza jaza milioni per day ukiwacha.
Haya.
Ukiwacha zote pamoja.
Agnes, asante. Kwa hivyo basi mtazamaji, hii inakuwa it's a challenge to all the youth in our country that it is possible.
Haya, asante.
Kwa sababu gani? Because agriculture is very simple. You just need to be prepared mentally and physically for you to be able to achieve your dreams. It is possible to use the soil to reach your destination, ambayo inahitaji kwamba ni lengo la utajiri kupitia kwenye mchanga shambani, mtazamaji. Kwa hivyo basi nasema hivi kwamba vijana wamepewa changamoto na Agnes kwamba it is possible you can start now and head to profits, kwamba uishie mwishowe kwamba unaishia kwenye faida. Na ukiangalia ni kwamba sehemu hizi zote kutoka hapa kuingia na kule ndani, unaweza dhani kwamba ni kichaka ndio, lakini matunda yamejaa, matunda yamejaa pomoni humu shambani. Na basi imekuwa ni hadithi ambayo ni ya kuelimisha. Mie binafsi nimepata elimu kubwa zaidi, na kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, mimi nikirudi kule kwetu Masaku, si mbali sana na huku, nitakuwa naanza Juhudi za kutafuta kashamba hivi alivyosema ni kwamba half an acre, alafu nione kama nitakuwa basi naweza kuanza kilimo hiki, nione na mimi miaka ijayo, miaka pale mbele nitakuwa nafikia wapi, wakati na tung'ombe twangu pale tuwili tutatu, mbuzi, kuku, avocado, basi hata machungwa inawezekana kwamba nikaweka pale shambani, na hivyo basi inakuwa inaleta raha hata zaidi. Mtazamaji, niruhusu kwamba nikamilishie hapo kwa siku ya leo. Nasema shukrani za dhati kwa watu ambao wamefanikisha kipindi hiki kwa siku ya leo. Mpiga picha Chris Mulando, Bwana Maosi wa gazeti la Taifa Leo, nasema shukrani za dhati, pamoja na dereva Francis na wote ambao wamefanikisha katika kuzitoa taarifa hii, akiwemo Elizabeth Kova ambaye ni mhariri wa picha. Mie kwa jina naitwa Nicholas Wambua na hiki kimekuwa ni kipindi Kilimo Almasi. Kwa heri ya kuonana.